Anasema Sheikh Saleh bin Fauzan, na katika mambo maalum ya siku 10 hizi, alijtihadu fi qiyami al-layli, ni kufanya juhudi zaidi katika kusimama usiku, wa tatwili sala, na kuirefusha sala, bitamdidi alqiyami, kwa kukikunjua kisimamo, wa rukui, na kukunjua rukuu, wasujudi, na kukunjua sijida, wa tatwili alqiraa, na kukikunjua kukifanya kirefu kisomo. Ongeza sasa kuliko ilivyokuwa katika kumi la mwanzo, katika kumi la mwisho. Katika mambo maalum ya kumi hii ni hayo: kukikunjua kisimamo cha sala, kukunjua kiamu, kukunjua rukuu sasa na iwe ndefu zaidi, kukunjua sijida, kukunjua kisomo cha Qur'an. Masahaba walikuwa wakisimama zikifika siku 10 hizo mpaka wakiegemea fimbo, wakisimama mpaka wanaogopa kwamba sasa daku itatupita, ndio wanarejea majumbani kwao. Kwa hiyo siku hizi ni siku za hivyo, ni kukunjua kisimamo, kukunjua rukuu, kukunjua sijida, kukunjua kisomo cha Qur'ani, wa iqadhil ahli wal auladi, na kuwaamsha wake na kuwaamsha watoto, liyushariku almuslimina fi idhari hadhihi alashira, ili watoto wake washirikiane na Waislamu katika kudhihirisha siku 10 hizi. Wayashtariku fil ajri, na ili wake na watoto washiriki katika ujira, washiriki katika malipo, wayatarabbau ala alibada, na wapate waleleke watoto katika ibada. Kwa hiyo siku hizi ni siku za kuwaamsha waume, waamshe wake zao, na wake waamke waamshe waume zao, na waamshe watoto ndani ya nyumba, waamke ili washirikiane na Waislamu katika kuzidhihirisha siku 10 hizi, na washiriki watoto nao katika ujira, na waleleke watoto katika ibada. Waqad ghafala kathirun minan nasi an auladihim,